Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Naitwa Sheikh Ali Mzee na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikh Ali Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni vipaumbele vitano, mikakati 26 kukuza kilimo. Bashe atangaza sheria ya kilimo kukamilishwa, mauzo ya mazao nje yaongezeka. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Mwekezaji saruji Tanga wekeza bilioni 942, serikali yasema ataongeza uzalishaji, ajira, mapato. Habari katika ukurasa wa 19. Samia ongeza miaka 10 malipo nyumba Magomeni Kota. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yataja faida safari za ATCL China. Habari katika ukurasa wa 4. Thamani ya mazao bidhaa za Tanzania EAC yaongezeka. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Mzee Mwinyi atimiza miaka 98, Samia amtakia heri. Habari katika ukurasa wa 4. SADC kukabili vikundi vinavyopigana DRC. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika NEMC yafunga baa maarufu mikoa mitatu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Operation Plus 255, katiba mpya moto. Ni mkakati mpya wa Chadema kudai katiba mpya, kuzinduliwa Kigoma, Mbowe kuongoza viongozi wote, Lissu aunguruma kwa Ndugai, amshtakia kwa wapiga kura wake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Rungu la kelele la tua kwa baa maarufu da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Bajeti kilimo yazidi kupaa, Bashe ataja maeneo nyeti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20, 21 hadi ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia ashiriki kusaka amani ya DRC. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Happy birthday Mzee Ali Hassan Mwinyi. Habari katika ukurasa wa pili. Sakata la Tanga Cement bado la chemka Dar es Salaam, siku chache baada ya serikali kutangaza kuwa kampuni ya Chalinze Cement ilifutwa kwa mujibu wa sheria kutokana na kutoa taarifa za uongo wakati wa usajili wake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele: mtifuano sakata la Tanga Cement, chama cha walaji chanika mbivu mbichi chang'aka, serikali nayo yataja faida za uwekezaji huo, yasema ajira 3,000 zilikuwa rehani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Aongezea miaka 10 wakazi Magomeni Kota. Habari katika ukurasa wa 4. Wenye mikopo mirefu Korogwe waonywa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika jumuiya CCM zatakiwa kujiimarisha kiuchumi. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Majira, bajeti ya Wizara ya Kilimo yazidi kupaa. Habari katika ukurasa wa 3. DC asisitiza wananchi wasomewe mapato matumizi. Habari katika ukurasa wa 5. Miili 400 yaopolewa katika matope Kongo. Habari katika ukurasa wa 19. Mwaka mmoja wa Royal Tour na mageuzi ya Samia katika sekta ya utalii. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kilimo cha ng'ara tena, Bashe bungeni bajeti pana, nyumba 4,000 za maofisa ugani, mazito matano kisekta yaja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika operation ya NEMC ya songa kelele kwenye nyumba ibada. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. RC dampo pekee da limeelemewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili.
Nipashe limeandika ripoti maalum usafiri wa umma ulivyobeba hatari wenye ulemavu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Nipashe yaliyomo limeandika mgogoro wa Tanga Twiga Cement bado ngoma nzito, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika michezo, Yanga yaitumia Mamelodi kuinasa Marumo, habari katika ukurasa wa 24. Ken ataka taji la Europa, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ongezeko bajeti ya kilimo mwaka 2023-2024 yafikia bilioni 970.7. Fursa tele wanawake, vijana, kilimo biashara. Rais Dr. Samia adhamiria kuifanyia mageuzi makubwa sekta ya kilimo, kutoa ajira zenye staa milioni 3 zitakazoboresha maisha ya wakulima. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia aibua shangwe wakazi 644 Magomeni Kota. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali kuimarisha uzalishaji miwa ngano. Habari katika ukurasa wa pili. Mambo muhimu yaliyojiri ziara ya katibu mkuu CCM China. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18 na ukurasa wa 19. Uhuru limeandika ajira milioni 8 vijana zatengwa sekta ya kilimo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. NEMC azifungia baa maarufu da Dodoma, fidia yakifuta jasho waliovamia mashamba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tuligeukie sasa gazeti Jamhuri lenye husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya kata mirija, ni wa madalali wa kampuni iliyofutwa ya Chalinze yenye mchina nyuma, waliopenyeza rushwa kila kona kuzuia Tanga Cement isiuzwe. Baadhi ya wabunge watajwa kulambishwa asali, wafuka moshi bungeni. Mbunge alitafuta Jamhuri kuomba lichapishe ukweli kuhusu muungano huo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. NEMC Kibogoyo, matumizi ya mifumo ya plastiki yarejea kwa kasi, chupa za rangi zilizopigwa marufuku zaendelea kutumika. Habari katika ukurasa wa 3. Watendaji serikalini wanamwangusha rais, wakwamisha uwekezaji wa zaidi ya bilioni 470 tangu mwaka 1997, wakalia nyaraka nyeti, wampuuza waziri mkuu, katibu mkuu kiongozi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wanawake waongoza mtandao wa usafirishaji binadamu, habari katika ukurasa wa 5. NMB yatekeleza ajenda ya uendelevu kwa kupanda miti milioni 1, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika zijue simu zinazokatika kwa wingi kwa wanakoiba mtandaoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika makala Ruto aivuruga jubilei ya Uhuru, bajeti iwe chachu kukuza michezo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kukoleza kasi utumbuaji, ripoti ya CAG yazidi kuongeza joto, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika mjadala bajeti ya Zanzibar kuanza kesho, habari katika ukurasa wa 2. Serikali yamaliza utata uwekezaji Tanga Cement, yasema utaongeza ajira na uzalishaji, habari katika ukurasa wa 3. Halmashauri 89 zakabiliwa na upungufu wa chakula, salamu za Rais Samia kwa Mzee Mwinyi, habari katika ukurasa wa 2. Sekta ya kilimo ichangia asilimia 26.1 pato la taifa, habari katika ukurasa wa 3. TBA yataja bei mpya nyumba za Magomeni Kota da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Rais Samia ang'ara UAE ikiwekeza bilioni 4.2 Geita, habari katika ukurasa wa 4. NEMC yazifungia bana kumbi za starehe 89, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yawashika Marumo, wapania rekodi mpya da, wachezaji wafunguka kambini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Nusu fainali ni kesho Jumatano, Yanga versus Marumo Gallants.
Uwanja kwa Mkapa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa nunueni watano wapya, njia ya kuirudisha Simba kwa nguvu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Azam Dube waitisha Yanga Sports Club. Gazeti hili limeandika Salim alivyopotea ndani ya siku 10, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hadithi ya roho mbaya, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi ya mabingwa Ulaya nusu fainali leo Jumanne ni saa 4 kamili usiku, ni Real Madrid versus Manchester City, Santiago Bernabeu. Lakini pia gazeti hili limeandika rekodi mbalimbali za mechi 5 za mwisho za Real Madrid. Wakati huo gazeti hili pia likiandika rekodi za mechi 5 za mwisho za Manchester City. Ukipata gazeti lako la Mwanaspoti utasoma kwa undani zaidi, huku gazeti hili likiandika UEFA kesho ni AC Milan versus Inter, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mwanaspoti linakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne leo.